Baada ya muda mrefu sana pambano kati ya Kibwana Shomari na Dennis Nkane limetamatika leo, na baada ya pambano hilo uamuzi umeamua kwamba wote wametoka sare, hakuna mbabe kati yao. Kwa fupi wamefanana pointi zile ambazo zimepatikana katika pambano, lakini ukiangalia kiuhalisia Dennis Nkane amemshona vya kutosha tu Kibwana Shomari, na aliyerusha taulo ambaye za ndani kabisa inasemekana ni Engineer Hersi, alichukua bodaboda na kuwahi ili kuja kuokoa vijana wake wasije kuuana, anusuru maisha ya Kibwana Shomari. So kwa namna moja ama nyingine, wadau wamekuwa na mtazamo tofauti. Wapo ambao wanasema inaonekana hawa walikuwa hawapo kiutano, walikuwa wako serious, lakini pia walikuwa wanatafutana kwa muda mrefu sana, kwa sababu Nkane alikuwa anarusha zile ngumi ambazo unaona kabisa hizi zinaenda kuleta athari ya moja kwa moja au ile impact ya moja kwa moja dhidi ya mpinzani wake ambaye ni Kibwana Shomari. Lakini namna ambavyo Kibwana Shomari alikuwa anapigana, it's like ni kama mtu ambaye yani yuko kwenye joking, lakini mwenzake alikuwa anamshona haswa. So kitu ambacho amekifanya engineer ni kuja kuwaamuru vijana hawa, kwa sababu tunawategemea sana kwenye football. Lakini kiuhalisia kama unavyoweza kuona kwenye picha hapo, Kibwana Ese amepigika, yani kwa ufupi ni amepigika, lakini hatufahamu kizaidi kuhusiana na sheria za ngumi, lakini so far wote uamuzi umeamua kwamba wako sawa kwa sawa na hakuna mshindi kati yao, na hivyo ndivyo ngumi zilivyokuwa, imeshindikana kupatikana mbabe. Kwa hiyo wewe mdau na comment gani, unaweza kukaa chini kwenye comment section hapo, and then mimi.